Romans chapter 12, verse 21. And the sixth and last book is Isaiah 60, 22. Isaiah 60, 22. Can the first person read the first book? First Peter chapter 1, verse 23. I want to rush so quickly through all those books and then
Nasema ya kwamba kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
kwa kuwa mumesaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa mbegu inayoharibika,
bali kwa ile isiyoharibika,
bali kwa mbegu isiyoharibika,
kwa neno la Mungu lenye uzima
kwa neno la Mungu lenye uzima
lidumulo hata milele.
Linadumu hata milele. So we have been born not of the seed that is spoiled or rather destroyable, but of the seed that is dominant.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesaliwa si kwa mbegu inayoharibika, bali ni kwa mbegu inayodumu. Ndio sababu nataka nikuelekeze wewe ambao ukiona wachawi unatetemeka. Ukiona mtu unaona mchawi unatetemeka, you are not yet born again. Wewe ni mtu tu Mkristo. Na Wakristo wamesarogwa tu kwa sababu hawajasaliwa mara ya pili. Wakristo ni kwa sababu mama yake alimpeleka kanisani, akapewa jina ya baptism, akawekwa wakifu, akaombewa kanisa, ikaisha hiyo. Huyo ni Mkristo. Lakini a born again Christian, yule amesaliwa mara ya pili, yule alikiri makosa yake na akaamini moyoni na akapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu harogeki, maana hatokani na mbegu ya kurogwa, anatokana na mbegu ya kutorogwa. And that's why mimi niliwaambia hapa historia yangu, nilianza kurogwa 1982 na mama wa kambo. From 1982 up to now, how many years are those? How many years are those from 1982 to now? Si uchukue tu sita, uondoe mbili, inakuja in four. Hiyo ingine, si ufanye hivyo? Eh? Eh? 42 or 44? 44 years. Mimi tangu nianze kurogwa, we afadhali wewe umebarikiwa. Mahali ulizaliwa, ulizaliwa mahali pazuri hawarogani. Kwetu watu wanarogana. Mimi nilirogwa mara ya kwanza 1982 with my stepmother who is still alive today. Nani anataka twende naye amuone? Sasa ni rafiki yangu. Sasa ni rafiki yangu bwana. Kama ningekuwa si wa mbegu ya kutoharibika, basi ningemalizwa. Sababu lengo na makusudi ya huyo mama, alikuwa ameona mimi katika familia ndio taa ya hiyo familia. Kwa hivyo akalenga kuizima. Up to now ameshindwa kuizima.
Amen.
Nitakupatia siri. Ukiona unapitia mchujo wa kila kitu, kila kitu unajaribu kinapingwa, kila kitu unajaribu kinasuiliwa, kila jaribu unajaribu kinapigwa vita, elewa wewe ni wa ufalme. Watu ambao si wa ufalme, hata akijaribu siasa tu mara moja anaingia, maana si wa ufalme huko, ni wa hapa. Mtu wa dunia akifanya vitu vya dunia vinafanya nini? Nywe. Maana yeye belongs to the world. He does not belong to the great kingdom of God. And therefore, there is a seed of greatness in you that was given to you by God. And this seed enables you to overcome every hurdle, to overcome every trial, to overcome every temptation that the devil puts before you. Are we good? Praise the name of the Lord. Hii mbegu isiyoharibika inasababisha wewe uwe kama kajiwe. Unapigwa mshale, haifanyi chochote.
Unawekewa sanduku ukufe au kufi. Unalaaniwa unapata kazi. Unarushiwa mikosi unapata biashara. Because God does things in his own way. Na Mungu anafanya kinyume na vile ambavyo wao wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu ya pili. Kitabu cha pili ni Mwanzo 12.
Amen. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Hebu sikia, nami huyo ni Mungu anaongea, nitakufanya wewe kuwa taifa. Ananena na mtumishi nani? Na nani?
Abraham.
Abrahamu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa nini Abrahamu ananenewa hayo mambo makubwa? Because it was hard to destroy Abraham.
Amen.
Haungeweza kumdestroy. Because Abraham alikuwa the seed of greatness ambayo Mungu lazima angemtumia ili kuendeleza baraka zake duniani.
Amen. Amen.
You are that type of person ambayo Mungu anataka atumie in your own family.
Amen.
From or through you kuna kitu kipya kitajulikana kwa familia yenu.
Amen.
And people will come to respect your family.
Amen.
Akamwambia nini ndugu?
Na kukubariki na kulikuza jina lako,
Na kukubariki na kuliguza jina lako,
nawe uwe baraka.
nawe utakuwa baraka.
Amen.
Siguze jirani, mwambie kuanzia leo si laana. Wewe mwambie jirani, wewe si laana na wewe si mikosi, wewe ni baraka. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kuzungukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Vyote.
Utafute nani?
Bwana Yesu upate.
Amesema utafute Kamanzira. Wamesema wewe utafute askofu. Na mbona unatoka hapo unaenda kutafuta Ezekiel? Mbona unatoka hapo unaenda kutafuta Manyuru? Unatoka hapo unaenda kutafuta Kioko. Badala ya kupata unapokea. Ni vibaya badala ya kupata upatwe. Na ndio unaona watu kukosa imani inafanya wanahangaika kutafuta na hawapati. Maana umeacha Yesu tu mahali umetoka. Ni kuamini na kukaa ndani yake. Naye akikaa ndani mwako, whether you like it or not, you will prosper. Imagine, unaonaje huyo mchawi ameniroga from 1982, mimi sasa ndio namlimia shamba. Natuma pesa silime shamba, natuma pesa sifanye nini bla bla bla, akule akunywe. Ambia jirani wacha uchoyo. Ambia wacha wivu. Wacha roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Hata mchawi mlishe bwana, wacha tu. Hata mrogi mlishe. Kwani nani unajua nini? Nimekuwa nikikaa na kina dada hawa na waangalia hivi na wanaona askofu hajaona chochote. Na walilia mbele za Mungu lakini hawaoni. Lakini sasa wamenifika hapa. Lakini kama wewe uko hapa na wewe ni rafiki yao, mpendwa, kuanzia leo ukienda enda, ukiendanga. Hapo tumeelewana? Nimesema enda ukienda? Eh? Nani alikuwa anajua Masi? Masi Emojomo? Waliofukuza Masi Emojomo akachanganyikiwa ni hao wa mama. Huyo msichana hakuwa mbegu mbaya, alikuwa msichana mzuri. Tulikuwa tumemlea kuanzia mdogo. Lakini walipogundua atawatambua mambo yao, wakamsukumia maroho ya kuchanganyikiwa. Hao hao wa mama ndio walifukuza Mama Njoki. Nani alikuwa anajua Mama Njoki? Huyo Mama Njoki hapa kanisani alikuwa kama Central Bank. Si ni kweli?
Hao hao wamama ndio walifukuza mama twins. Hao hao wamama ndio walifukuza dikoni wetu Kariuki, Muriuki. Na unajua nini? Mungu hananga haraka na mambo. Mungu anakukemea, anakupatia muda ubadilike. Amen. And that's why imagine all the way from 2015 pale nyuma wakati walikuwa na kanyaka Salome asione. Amen. Mpaka saa hii hao wamama mioyo chafu ijawahi watoka. Kazi yao imekuwa hapa ni kufunga vipawa watu wasione kweli, ni kuzuia na kudivert baraka za huduma hii isiende kwingi, ni kuhakikisha askofu asipate mtu yoyote awe karibu na yeye atakayemsaidia. Acha nikwambie, labda unapiga mtu juu. Mimi nilikuwa yatima kuanzia nikiwa na miaka 10, 10 years. Nilikuwa yatima nikiwa na 10 years. 10? Na kama nikiwa na 10 years mpaka saa hizi hawajanimaliza, wewe ndio utanimaliza? Yes, my mother passed away 1979. How old were you? 1979. Mimi nikaitwa yatima. Nikaletewa mama wa gambo. Hey, kiboko yao. Kiboko ya wachawi. Akatuvuruga, lakini anavuruga na tunasoma. Anavuruga na tunasoma. Anavuruga na mzaa anaomba, anakesha anaomba, tunasoma mpaka tukamaliza. Imagine huyo mama wa kambo alitupata tukiwa 13. Hiyo acha unazaa watoto wawili unaanza kupweka pweka hapo. Hata hujui maana ya kuzaa. Najua kuna watu hawajui kuzaa. Akizaa wawili anaanza kusema uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya wapi? Baba yangu alituzaa 18. Hakuna uchumi mbaya. Ukisema hivyo Otia anaanza kujishika hapa, anashindwa kama ataoa ama hataoa. Bwana Yesu asifiwe. Alan, usifuate mambo ya huku. Zaa watoto 7 kwenda juu. Yawezekana Obama akawa kati yao. Kuna dada mmoja Mkamba na bwana yake walikuwa Machakos, mahali inaitwa Kangundo. Wangapi wanajua Kangundo? Kangundo. Tulikuwa tunashiriki nao jeshi la wokovu. Wakazaa watoto wangapi? Walipozaa, huyu mzee akaita msichana wa kwanza mama yake. Naye huyu mama akaita kijana ule alizaliwa namba 2 baba, akasema tumetosha. Wakaishi, wakaishi, msichana akafika 12 years. Kijana alikuwa around 9 years. Amina. Amina. Hatuwezi kuelezea ni nini ilitokea, lakini hao watoto kwa miaka 2 ilifuata walikufa wote. Sasa walipokufa wote, na hao walikuwa wameenda wamefanyiwa kitu inaitwa vasectomy. You know what vasectomy is? What is it? Walienda wakapindua uzazi, si kupindua tu, walienda wakakata mishipa ya uzazi. Haleluya. Sasa wakarudi nyumbani baada ya matanga na mazishi, wakaanza kuangaliana, wakasema tufanye nini sasa? Mama akaleta vita, akasema si nilikwambia usiende kukatwa. Na wewe tell your neighbor, yaliyomshinda mwanadamu pelekea Yesu.
Wakaja wakagundua wameokoka. Na wakati waligundua wameokoka, wakasema, why are we complaining? Wakafungua maandiko katika kitabu cha Mathayo. With man it is impossible. With God it is possible. Wakaenda mbele ya mchungaji. Wakaenda wakamwambia mchungaji, we are sorry. Tunasikitika kwa sababu ya kitendo tulifanya. Akasema, mlifanya kitendo gani? Tulienda family planning ya vasectomy na unfortunately watoto wetu wamekufa wote. So tufanye nini? Mchungaji akafungua the same book, akawaambia, do you believe God can do it? Wakasema tumeamini, ndio sababu tumekuja kwako. Hallelujah. Tell your neighbor, with God everything is possible. Mwambie, with God everything is possible. Mwambie yale yamekushinda wewe, pelekea Yesu. Sasa wakaamini, mchungaji akawekelea mkono akaomba, aliomba tu maombi kidogo, akawaambia enendeni, si mnaamini Yesu, mnamjua Yesu, enda. Si wakaenda katika imani, wakamaliza miezi 3, mwezi wa 4, wa 5, mwezi wa 6, mama akaanza kutapika. Hiyo ingine tuache. Saisi wako na watoto watatu. Daktari aliyowafanyia vasectomy walipopata mtoto wa kwanza, daktari alienda akauliza, this cannot happen. Mlienda wapi? Wakamwambia tulienda kwa mchungaji na mchungaji akatuombea ombi la toba na tukasamehewa, na Mungu arekebishaye maungo akafanya. First Peter chapter 2 verse 9. You have a seed of greatness. Nothing is impossible with God. First Peter chapter 2 verse 9.
Nasema ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule.
Nyinyi ni mzao ama ni uzao mteule,
Amen. Ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu,
taifa takatifu,
watu wa milki ya Mungu,
watu ambao ni wa mbali ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake
mpate kuzitangaza fadhili za Bwana
yeye aliyewaita
yeye aliyewaita
mtoke gizani mkaingie katika nuru yake
mtoke gizani kisha mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
ya ajabu. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So from today I want you to know you are not just a simple person. You are not just a simple woman or a simple man. You are a man from the royal priesthood. Wewe ni mtoto wa mbali ya kifalme. Na kwa hivyo watoto wa kifalme huwa watingizwi, huwa watetemeshwi, huwa wababaishwi, kwa sababu Mungu amejaa ndani mwao kuwapigania yale yanaonekana kuwa magumu, kuwashindania yale yanaonekana kuwa mazito, na kuwatatulia ambayo yameshinda binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani, sirogeki mimi. Tena mwambie vizuri, mwambie hata waniroge kule nitafika. Halo? Mwambie hata wakiniroga pale Mungu alisema nikaingie, nitaingia. Hallelujah. Because we are not just a family. We are not just a family. We are a royal family. Praise the name of the Lord. Wewe ni familia kuu. Wewe ni familia kubwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaa chini na utulie. Kaa chini na utulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ujue kwamba wewe sio kutetemeshwa. Na kwa hivyo kama ulikuwa unatetemeshwa kuanzia leo usitetemeshwe. Maana wewe si wa mbali ya kutetemeshwa. Juzi Kabeto niliangalia kwa mtandao, kulikuwa na mzee mwingine anasomea Kanja. Unajua Kanja? Kanja ni nani? Kanja ni nani?
Kanja ni nani? Ini? Eh? Unaongea na uoga bwana. Kanja ni nani? Sema majina yake kamili, title. Hiyo ni jina, title. Douglas Kanja. Ni nani hapa Kenya? Ni nani? Inspectors ni wengi bwana. Why are you people talking as if you? Not Inspector of General, Inspector General. Ni mkuu wa police full services yote, yote. Kuna mzee mmoja juzi Kapedo amemsomea kama anasomea mtoto.
Angalia Ojwang.
Na akamsomea na akamwambia, na ukicheza tutaua hii mapolisi wao. Kwa nini? Unajua, na akamtusi, akamwambia, si unajua bunduki wanaofyatua wanatoka kwa nani? Walisema wanatoka kwa Ruto. Kabila ya Ruto ndio inafyatua mabunduki. Na wao ni wa hiyo kabila. Yaani imagine huyu mtu anaongelesha mkubwa wa polisi mzima na hatetemeki. Unafikiri huyo mtu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. If such a person, imagine mtu tu hatetemeshwi. Na wewe mtoto wa Mungu. Wewe mtoto wa Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani kuanzia leo hiyo uoga nimetoa. Mwambie nimeamini kuanzia leo hiyo uoga mimi si muoga tena. Na mwambie sitababaishwa na mtu na wala majitu. Nitamwogopa Mungu peke yake. Wewe si familia ya kutetemeshwa. Na sitaki mtu akutetemesha hapa. Hata mahali unakaa usitetemeshwe na mtu. Mahali unafanya kazi usitetemeshwe na mtu. Iko Mnyala, unajua kwa Waluhya kuna kabila inaitwa Wanyala subtribe. Na hii subtribe ya Wanyala si ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ya mchezo. Mimi natoka huko Uluyani najua. Hao watu wanaitwa Wanyala si wa kuchezea. Akikasirika na kwambia hutafika jioni, actually that is true. Hautafika. Very true, I'm telling you. Bwana asifiwe. Sasa juzi juzi kulikuwa na vita hapa Kiambu kwa kampuni fulani ya security, sitaki kusema. So mmoja alikuwa ni Mnyala na mwingine alikuwa ni Mkikuyu. So huyu Mkikuyu akamwendea Mnyala vitina. Chu, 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 akasimamishwa kazi na yeye ndiye alikuwa manager. Huyu Mnyala akasema labda si mzio. Akasema hivi, akaambia huyu jamaa labda mimi si Mnyala. Wewe unanifuta. Na akacheka na akaondoka. Na akaenda kwao. Siku ngapi? Come on, wapendwa, si mseme amen. Unajua baada ya siku tatu ya nne huyo jamaa aligongwa gari akakufa. Na huyo Mnyala akaitwa, amerudi yeye ni manager. Kama Mnyala anatisha, na sisi wa Mungu je? Sisi wa Mungu je? Na kwa hivyo wale watu muko hapa, usicheze na mtu anaitwa Mnyala. Kama hujaokoka vizuri usicheze naye. Maana hata kuacha. Atakuweka chini miguu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imagine Mnyala kwangu ni kama karatasi. Nakuja karatasi hivi natupa ndani ya moto. Kwa sababu Yesu ni Bwana. Hey. Hallelujah. Geuka jirani muulize, wewe unatoka huko?
Kabila zile ambazo nilikuwa naogopa zamani. Nilikuwa naogopa mtu anaitwa Mkamba. Ya pili nilikuwa naogopa mtu anaitwa Mjaluo. Ya tatu nilikuwa naogopa mtu anaitwa Mkisii. Ya nne nilikuwa naogopa mtu anaitwa Mmijikenda. Yaani Mmijikenda ni Mdigo. Amen. Lakini saa hii ni kama karatasi. Mpaka nakumbuka mama yangu wa kufuatana na mama yangu alikuwa ameolewa Kisii, hapo Kisii town. Tulikuwa tukitaka kwenda kumtembelea, anasema tafadhali msikuje, mtapulisiwa dawa, mtatembea kama mmekufa. Yaani tunaogopa ya mwisho. Nilipookoka alishtukia tu nimefika huko. Akasema ale wale wale. Mtoto wa dada, umefika hapo? Nikasema eh. Akasema na hapo utayaweza? Nikasema ndani mwangu mimi ni kama simba. Haleluya. Mama akacheka akasema kweli ukiona umefika peke yako wewe ni simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nikaenda kusalimia mama mkwe, maana huyo ndio nilikuwa nasikia ndio hatari. Kaenda nikamsalimia nikamwambia, mama, wewe ni mama yangu mkwe, piga ndizi nikule. Ili nione kama atafanya anything. Kwani iko nini? I was testing my capability of my faith in Christ. Utajuaje kama umeokoka? Lazima ukae na wachawi uone kama wanakuroga. Nikaanza kujenga nyumba, ikifika katikati mama akakuja akakalia udongo akafanya hivi. Akafanya hivi, akasema labda mimi si hiyo ingine sisemi. Akangojea nyumba ikwame, iliisha. Sasa anaroga, ishapita hiyo kiwango ya kuroga. Ambia jirani, mimi ni mtoto wa ufalme, sitarogwa tena. Namwambie wakithubutu kuniroga, baba atanirogoa. Acha kuogopa wewe, acha kuogopa wewe, ni mtoto wa ufalme. Kuna mzee hapo karibu na wewe anasema hatukai kwa hiyo ndoa. Wewe ndio unakaa hiyo ndoa. Hakuna mwingine. Na hakuna kama mwanamke kingine kanaletwa hapo. Si kama wanataka uchawi, siturogane. Siturogane. Iko nini? Siturogane. Pamoja. Yaani kwani hamkubali watakatifu tunarogana? Sisi tunakuroga kiroho. Na tunakuroga mpaka unaanza kupweka kama mbweha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu niongoze meli yangu isizame. Oh Baba Mungu niongoze meli yangu isizame. Kitabu cha Joshua 17, 17 na 8. Joshua 17, 17 na 18.
Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu,
Hebu sikiza, Joshua akanena na nyumba ya Yusufu,
maana ni Efraimu na Manase,
maana ni Efraimu na Manase.
Akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu,
Akawaambia, wewe Yusufu u taifa kubwa
la watu,
na watu,
nawe una uwezo mwingi,
na wewe una uwezo mwingi,
hutapata kura moja tu.
Hautapata kura moja tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
People who are born of God sio wa kupewa vitu vichache, sio wa kupokea vitu vichache, ni wa kurithi vitu vikubwa. And therefore from today I want you to become a desire. Hello? A desire of bigger things. Amen. Ah, naongea na mtu kweli? Nataka uwe na tamaa ya vitu vikubwa, maana wewe ni mtoto wa mfalme. Wacha we kama ulikuwa unaomba kupewa baiskeli kuanzia leo wacha.
Baiskeli haina mafuta, itakukausha tu. Omba pikipiki, omba gari, kitu yenye unakaa unapiga start na inakupeleka, si ndio? Lakini baiskeli utaanza kwenda mpaka inafika mahali kwa mlima mkali unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa ajabu. You are a big person. You are a big nation.
Amen.
Wewe sio wa watu wachache, wewe ni wa watu wengi.
Amen.
And therefore God has made you a bigger blessed woman or a bigger blessed father.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe sio wa kutishwa. Hivyo kama ulikuwa unatishwa na watu wa nyumbani, waambie ninakuja.
Amen.
Waambie ninakuja.
Amen.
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 Nataka kuandaa kikosi tuende sehemu inaitwa Katakwa, Amurai, Moding, tuende hiyo sehemu tufagie kabisa. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Na tukimaliza tuende tumalizie huko, kuna sehemu ya Makendo ilikuwa inauzwa kahawa zamani inaitwa Chepkube. Kule kwa mpaka kabisa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wale watu mnakaa Kocholia na Magoro mkae tayari. Huko nakuja.
Amen.
Huko lazima nirarue.
Amen.
Watu lazima wapigie Yesu saluti.
Salute. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Maana Yesu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Soma mstari wa 18.
Lakini hiyo nchi ya milima itakuwa ni yako.
Hiyo nchi ya milima itakuwa ni yako. Imagine God is now deciding for you. There are things that God is going to give you for free.
Amen.
Anaenda kukupatia hata kama hujaomba.
Amen.
Joshua hakuwa ameviomba, hakuwa ameviomba, lakini Mungu akamwambia Joshua, angalieni hiyo nchi ya milima.
Amen.
Hiyo nchi ya milima inaenda kuwa yako.
Amen.
Na kwa hivyo kuna sehemu zingine hatujaomba, kuna maombi mengine hatujaomba, but let me tell you, kumfurahisha tu Mungu, kuna vitu tunaenda kupewa.
Amen. Hallelujah. Amen.
You are going to own things that you never even prayed for.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you are a believer, say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo nchi ya milima inaenda kuwa yako. Endelea.
Maana ijapokuwa ni mwitu,
Maana ijapokuwa ni mwitu,
wewe utaukata,
utakata huo mwitu
na matokeo yake yatakuwa ni yako, kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani.
na matokeo yake itakuwa ni yako, kwa kuwa wewe utawafukuza hao. Unasikia? Come on. Unajua Mkanaani ni nani mbele za Mungu? Ni adui. Mkanaani aondolewe, Mwisraeli atawale.
Amen. Amen.
And that's why juzi niliambia ndugu mwingine nikasema hii vita vinapiganwa ng'ambo, Iran they are wasting time.
Amen. Amen.
Wacha niwaambie wapendwa, kama mko kwa internet, enda kwa TikTok, enda muangalie vizuri. Iran they are wasting time and very soon, very soon America is taking over Iran. Mkatae mkubali, America is taking over Iran na ndiyo itaapisha rais wa Iran. Na itakuwa ni hivyo. Because we can never have two superpower. Haiwezekani. Wale watu walisoma miaka yangu, mnaelewa tulikuwa na superpower ngapi? Eh? Ya kwanza? Ya kwanza USA, ya pili
USSR.
USSR. United Soviet Socialist of Russia. Hiyo unajua wenye wamezaliwa juzi hawajui kile inasema. Ile ya Russia ilikuwa mbaya sana. But America ilifanya nini? The horn in Revelation. Ikaiangusha. Na kwa hivyo hata saizi Russia haiwezi fanya ng'ee mbele ya America. It cannot. Na unajua ni kwa nini America wamechukua time? Maana hawataki kuua raia wengi. Lakini America wakitaka kuchukua Iran, wanaweza chukua Iran na 3 days. 3 days. Wanachukua Iran mzima. And there is no country whatsoever. Wacha niwaambie, there is no country in this world that can stand against America. Na hii vita havipigwani kiujinga.
Ni Mungu amesababisha ilianza. Because Iran ni Waarabu, wana siasa mbaya, wana kichwa maji. Hawasikii. Umesikia baada ya kupigwa wameanza kufanya nini? Badala ya kwenda kupiga Amerika, wanarusha makombora Bahrain, wanarusha makombora Dubai, wanarusha makombora Qatar.
Katari, Katari.
Kwa sababu gani? Wana hasira na hawana uwezo. Sasa wakati unarusha Bahrain, unapiga nani? Unapiga ndugu yako. We, Bahrain na Dubai na Qatar na Saudia, si ndugu ya Iran? So if you think you are destroying America, nashukuru sana huyu mtu anaitwa Trump. God is using Trump to trample people.
Kama mkuu wa majeshi amenyonga sistake wa Irani, eti yeye ni Christian.
Ala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua juzi jamaa kimesema nini? Kimesema you Iran, you wewe mtoto ambaye nimeua baba yako juzi, ukidea kushambulia maeneo yetu yoyote katika nchi za Waarabuni utanijua. Mwanaume ameongea, si mwanamke, ni mwanaume. Na unajua Trump ndiye alifanya Samia Suluhu akanyamaza, maana alikuwa amebeba kichwa huyo mwanamke ya kuarrest kila mpinzani. Na ijaisha, let me tell you, Suluhu asipoenda kuomba msamaha atatolewa kwa hiyo kiti. Atatolewa kwa hiyo kiti na Amerika. Na imeswear juzi Trump amesema ninaenda kila nchi ya wanyanyasaji lazima watoke. And this is God doing. Si ati ni shetani, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu, maana tuko na wajinga Afrika, wajinga wa kunyanyasa watu. Wanahitaji mtu wa kufanya nini? Wa kuwatandika ndio warekebike. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, mimi hapo mahali watu waliona ni padogo, panaenda kuongezeka. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Akamwambia hiyo msitu ni yako, na hiyo msitu wewe ndio unaenda kuikata. Msitu inamaanisha nini? The inhabited area. There are areas that have never been inhabited. God is going to give you. Those are virgin lands. God is going to give you. Virgin blessings. God is going to give you. Kuna vitu Mungu anaenda kuachilia kwa maisha yako ambavyo hata wewe mwenyewe utabaki ukishangaa ukasema, Mungu, am I dreaming? Ama kuna kitu imefanyika? Hallelujah. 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 Because waliokuwa wanakuzuia actually tumewafyeka. Come on. Labda wewe una macho ya kuona. Ile msitu tumefyeka leo ni mkubwa. Mpaka wale wapelelezi na wajasusi na watanguzi wa hii madhabahu wamejitambua yao yote hapa ni Kenya. Yote wameongea yote vile walikuwa wanaweka dawa mpaka huku nyuma walikuwa wanaweka nyuma ya speaker dawa ili ilipuke, wanakuta moto inatoka kwa speaker, badala ilipuke inachoma. Ai. Sasa tunaenda kufika kiwango ambayo mtu akikuwekea dawa, moto inatoka ndani mwako inachoma hiyo dawa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufika kiwango ambayo mtu anataka kuharibia nyumba, moto inatoka kwa nyumba yako inaharibu nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Because we are not just a family, but a royal family. A family that enlarges and expands every day. Maana ni Mungu anaongoza. Ni Mungu anadhibiti. Ni Mungu anasimamia. Mamlaka ya Mungu haipingwi na mchawi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ile crusade ya kwanza tukija Kisii, nini kilifanyika? Uliona wakikata stima. Walituma mjinga na panga. Akaenda akachukua laini ya stima yetu, akaweka kwa kisiki. Na akakata ikamchapa, akaanguka na akatoroka. Hiyo ilikuwa ya pili. Oh, ya kwanza ng'ombe alikuja. Ng'ombe wa kike anafukuza ng'ombe wa kiume.
Tulikuwa sehemu inaitwa Suneka Riana. Nakwambia ng'ombe wa kike anafukuza wa kiume, umeona hiyo? Na wamekuja, ng'ombe amekasirika, wamekuja mbio. Mimi nimesimama karibu na vyombo nikaambia Mungu, walai hiyo vyombo ikigongwa na wacha kutumikia. Saa hiyo wamama wanaruka wanaanguka huku miereka kwa sababu ng'ombe hataki kujua kama kuna watu wamekaa. Ng'ombe akanyorosha, akaangalia, akafika kama hapa. Vyombo ndio hii. Akajipima kwa vyombo. Kufika kwa vyombo akapiga breki ya miguu vu na akapita kando. Akaenda. Watu wakanyamaza wakasema gai.
Ni Mungu. Na kabla ya hapo kuna mtoto.
Tukamaliza. Kabla ya hapo ng'ombe baada ya kwenda stima ikaenda ikazimwa kwa mti mahali tumetoa. Na kwa duka upande huu stima iko, kwa duka upande huu stima iko. Kwa mti mahali tumetoa stima imezimwa. Wakati huo mmoja wetu hapa ambaye alikuwa bado hajaharibika, alikuwa wakati huo mwinjilisti kamili. Alilipuka kwa watu akaenda mbio mpaka kwa hiyo mti akaigonga ngumi pa. Kuigonga ngumi stima ikarudi. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Si tumeona mambo. Mungu anatenda mambo. Na hiyo injili tulihubiri hapo, tukitoka hapo list ya wachawi ikapatikana. Chifu alikuwa kwa list. Mpaka chifu akatumana turudi huko. Na unajua nani alisababisha list ipatikane? Mlevi. Mlevi alikuja jioni usiku. Kumbe amejipima mahali hao watu wamekutana kwa hiyo nyumba. Anasema nyinyi warogi mnaroga. Kuingia kila mtu alienda mbio. Hakuna mtu alisimama kwa hiyo list ikawachwa kwa meza. Mungu anatumia mpaka walevi. Mlevi akachukua list akapelekea chifu. Chifu akisoma alikuwa namba 3 kwa list.
Aende.
Hallelujah. Imagine akapona. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Ukiwa ndani ya familia ya Kristo, kuna mambo utakuwa unaona na macho na hayakufikii.
Amen.
Kuna mambo utakuwa unashuhudia inapata watu haikupati.
Amen.
Maana Biblia inasema 100 na maelfu wataanguka next to you.
Amen.
You will see by your eyes, but it will not come to you.
Amen.
Because the Lord is on your side.
Amen.
In Romans, Biblia inasema nini? 8. If God is for us, who can stand against us?
Amen.
Come on, men of God and women of God. Ni nani anaweza tuweza?
Hakuna.
Kwani unafikiri ni majini mangapi yamesukumwa kwa hii kanisa? Tumepea watu hasara. Sasa tumepea watu hasara hapa. Majini yamehama. Siku ingine mpaka wakaningoja na panga. Maana wamechoka na mimi. Hiyo siku tulikuwa Kabuku. Saa 5 ya usiku tunakuja. Tukifika njiani Roho Mungu akatuhangaisha hangaisha, tukachelewa, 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 mvua ikaanza kunyesha. Ikianza kunyesha wale walikuwa wamengojea wakaondoka. Wakiondoka na sisi tukakuja. Wow, Yesu ni Bwana. Juzi juzi mwingine hapa sitaki kumtaja, alienda akapewa dawa, akaenda akapulizia kwa geti. Akapuliza akapuliza, siku hiyo akaenda akalewa chakari, akija akaanguka kwa mtaro, mgongo ikavunjika. Hapa hapa. Lakini tukikutana njiani anatusalimia sana kama rafiki. Haleluya. Mungu anakupenda. Haleluya. Tukimalizia, hebu mtu anisomea Isaiah 60:22. Tumalize. Isaiah 60:22. 60 6:10.
Inasema ya kwamba mdogo atakuwa elfu
Mdogo kwenu atakuwa elfu
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
na mnyonge kwenu anaweza kuwa taifa hodari.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Unanielewa sasa? Mungu anaenda kuhakikisha aliye mnyonge mahali hapa anaenda kuwa taifa kubwa. Na mdogo kati yetu anaenda kuwa elfu.
Na yeye Mungu anasema kwa wakati wake anaenda kutimiza. So wanakuzuia, wanachoka bure. Wanakuroga, wanachoka bure. God is going to make it happen at his own time. Praise the name of the Lord. They cannot overcome you. Remember, when Joseph was thrown in the hole, it was not even God's time. Lakini wakati walimtupa ndani ya shimo, Mungu alifanya nini? Aliamuru roho akatoka mbinguni akaingia ndugu zake wote. Akawaambia, sasa kuna faida gani ya kumtupa ndani ya shimo? Si tumtoe, tumuuze. Maana pesa imeingia kwa ubongo. Roho wa Mungu ataingia kila enemy of your life. Kila enemy. Na atasababisha your enemy will not become a destroyer, will become your helper. Come on. Praise the name of the Lord. Wale ndugu waliosema huyu lazima tumuue na hizi ndoto zake, tunamuona ndio wanakuwa nini? Wale wa kumuinua, kumtoa ndani ya shimo na kumuuza mahali anaenda kubarikiwa. Thank God. Unajua wakati mwingine watu nyumbani wakikurogaroga sana, watu wakikurogaroga, usikasirike sana. Wakati wanakuroga sana, toka. Ukishatoka kuna mahali Mungu anakuelekeza pale ndio utabarikiwa. They become destiny connectors. So the brothers, the haters of Joseph became destiny connectors. God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Time has come. Your enemies are going to be made destiny connectors. They are going to connect you to your blessings. Amina. Wale ambao walikuwa wanafikiria ndio watakumaliza, hao ndio wanaenda kuinua jina lako. Acha nikwambie, hii kanisa kwa nini imesimama mpaka leo? Wale tulikuwa tunafikiria wanatuchukia ndio wametangaza jina la Simiyu mpaka Simiyu amejulikana kote sasa. Simiyu A, Simiyu B wametangaza mpaka ikafika.
International.
Hatujafika zaidi. Tukifika zaidi magari itakuwa hapa nje, hautaamini. So nataka ukubali wa kutangaza kwa sababu umeokoka. Wakutangaze na njia yoyote ile wanataka. Wakutangaze kwa majirani, wakutangaze kazini, wakutangaze kwa biashara, oh wewe, oh wewe, oh wewe, lakini umesimama kangari imara katika utakatifu. Wacha watangaze, maana wanakusaidia kujulikana. Unajua ungejulikana, lakini unahitaji haters. Not friends. You unahitaji haters. Haters watakufanya ujulikane haraka. Na haters watakufanya Mungu akusongee kwa karibu sana na akuconnect kwa baraka zako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Roho wa Mungu akaingia nani? Akaona Yusufu amekuwa comfortable. Akaingia mke wa Potiphar, akamwambia funga huyu kijana. Unajua watu wakisoma Biblia wanasema ati na shetani akaingia mke wa Potiphar. Shetani hakukuwa. That was the will of God. Hakukuwa shetani. That's why the Spirit of God entered mke wa Potiphar akasema huyu Otieno ameiva. Ameiva. Usimwache. Na mke wa Potiphar akamkaribia. Hallelujah. Ndiye akasababisha Joseph akuwe uncomfortable na akatoroka. Alipotoroka alikuwa anapelekwa mahali sasa utajiri wake unaenda kutokea. Maana ndani ya nyumba ya Potiphar Yusufu hangesifika. Hallelujah. Because he was under a somebody who was a great, alikuwa ni jemedari. Alikuwa ni mtu mkubwa. Lakini Joseph atakana awe mkubwa kivyake, ajulikane katika nchi yote. So how? Akatupwa gerezani. Akitupwa gerezani, Yusufu alimaintain salvation yake akiwa ndani ya gereza. Can you maintain your salvation in the cells? Praise the name of the Lord. Ama wewe ndio mmoja wao ukishikwa unaanza kusema, "Niitieni huyo mtoto wa mjomba, kuja tafadhali, toa hongo nitoke." You are a madman. Wewe hujajua Yesu ni nani. Hallelujah. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Amenitoa mbali wa uzima wa milele. Oh, amenikomboa wa uzima wa milele.
Akiwa ndani ya gereza, Mungu alifunika vinywa vya wote walikuwa karibu na yeye, wakakataa kumtangaza mpaka wakati wa Mungu ulipofika. Tell your neighbor, when the time of God arrives, no one will stand your way. Nimemaliza mahubiri. Just tell your neighbor, when the time of God comes, no enemy will stand your way. Your blessings will come by fire, by force. And your blessings will look for you. Even in the cells, even in the synagogues, and the pots of witches, the blessings will search for you. Tuko pamoja? I'm telling you, muda wa Mungu utakapofika kwa maisha yako ndugu yangu, milioni utaishika hivi. Hata kama hujawahi shika, utaishika hivi. Hivi sasa Mungu anakuprepare, God is preparing you. Mungu anakuandaa. Anakupatia mideni mideni unalia. Eh? Watu wengine mkishakuwa na mideni mnalia kama wajinga. Na mtu hana deni hana akili. Kataa. Kataa. Wewe kama una deni hapa, una akili. Watu watasema mchungaji ameruka kitu. Acha nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ana deni ana akili kiasi gani? Huyu mtu akili zake zinafanya kazi haraka na anajijenga haraka kuliko mtu aliduaa, anaogopa, anasema nikichukua deni shamba langu litauzwa, nikichukua deni sijui watoto watakosa nini, na anabaki mjinga, anakula sukuma kuanzia Januari mpaka Disemba. Una akili wewe? Hivi vyama vimekuja nini? Hizi vyama vingi vingi vimekujia nani? Na watu wanajenga hii mijengo, unaona by loans. Hakuna loan inajengwa cash money. Hakuna mjengo hapa inajengwa na cash money, ni loans. And that's why people are prospering. Na mtu mpaka anabarikiwa, anawacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Wewe utawacha nini? Unaogopa hata kuchukua loan ya 100. Unaogopa. Umerogwa. Unatembelea loan moja miaka 2 3. Imeraruka mpaka nyumba ziko na tochi. Hapo ndio nasema Yesu, Yesu ni Bwana. Lakini nitakuuliza, na tochi si imetoka wapi? Siku moja kabla sijaanzisha duka, Waluhya hapa walikuwa wananiambia, unajua hapa Ukikuyuni ukianzisha duka, unajua utaporwa, duka litanyang'anywa au litaingililiwa. Nikasema angalia ng'ombe hizi. Nani alikwambia huwezi ukaprosper anywhere? Which God are you serving? Musa, we, wacha niulize swali. Yusufu alibarikiwa akiwa kwao? Yusufu akibarikiwa alikuwa kwao? Mzee. Alikuwa kwa wenyewe. Umenisikia? Ukipata nafasi ya kutajirika hapa, tajirika. Usingoje uende tena, utatajirika, huko kwenye umezaliwa uweze ukatajirika huko. Ndugu ya baba yako, ndugu ya mwingine na huyu, wote wamejaa kiwaru. Wivu imejaa. Sangapi wanakuona ukitajirika? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huku utatajirika, wakijaribu kukupata haukupati. Wanakuweka kwa kioo, wanakuta damu ya Yesu imefunika. Haleluya. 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 Damu ya Yesu imekufunika. You can prosper from anywhere in the name of Jesus. Tuko pamoja? Tuko pamoja? May God bless you. Barikiwa mahali popote pale Mungu amesema ubarikiwe. Inuliwa mahali popote pale Mungu amesema uinuliwe. Jaza vitu na ubarikiwe katika jina la Yesu. Wacha kuogopa shetani, maana wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa utajiri, wewe ni mtoto wa Baba yetu aliye mbinguni. Anasema tajirika, anasema ongezeka, anasema panuka. Mungu ndiye amekuita utoke huko kwenye ulikuwa, uingie kwenye kubarikiwa. So wacha kuhofia. Wacha kuhofia. Mimi niliambia mtu ukitaka kuiba wewe kuja kwangu iba, hutatoka. Anasema hii Mluya ni mchawi.
Oh yes. Kama mtu wa nyuki anaroga watu mpaka wanarudisha vitu, na sisi wa Yesu. Ha? Nyambura. Acha uoga. Wewe wa Yesu ndio una power kuliko huyo mtu wa nyuki. Hallelujah. And God has commanded blessings upon your life. God is commanding blessings everywhere you go. God is blessing you when you rise and when you sleep. God is blessing you. Stand and receive those blessings. Pokea hizo baraka ukiwa huko kwenye huko. Pokea hizo baraka ndani ya hiyo nyumba unaishi. Pokea hizo baraka mahali pale pa kazi. Pokea hizo baraka kule kwa biashara yako. Pokea hizo baraka kwa nyumba ulioko. Usihofie lolote because wewe umetokana na familia ya utajiri. If you believe God and trust God with me, this year is your year. This year is your year. Maadui wanaenda kukuondokea. Kama kuna kitu hatuendi kuacha, ni maadui kucheza na maisha yako. Haituache. Mwenye atakalia kiuno kwa vitu yako, hii matofali itaungua yote. Na kama atanyosha mkono kama mwizi, hiyo mkono italeta shida. Bwana Yesu asifiwe. Wale walidhani watakaa hapa wakiroga kanisa, mtaona hapa. Wale nimetaja hawa, hata mtu akija kuomba sitaki. Hawa one full year wakae nje, suspension. Hauwezi ukakulia sahani na unaikunia vipi? Hiyo inawezekana? Ah, inawezekana. Yaani ukulie sahani ukishamaliza na ikotolea. Wewe una akili kweli? Ati unakuja hapa kupima roho ya Simiyu, utaweza? Utaanuliwa ama utakamatwa, utararuliwa na sitazuia. Amen. Amen. Hapa tunataka kufungulia moto wa kutosha. Mtu mgeni akiingia kama ni mchawi, anakamatwa akiwa kwa mlango, analetwa mbele. Simba wa Yuda ananguruma, na akinguruma wachawi lazima wainue mikono. Na hapa hatutacheka. Mmoja wao kuna siku tulikutana njiani akaniambia, na wewe sioni kama wewe ni Simiyu yule nilikuwa najua zamani. Ati Simiyu siku hizi umetulia. Nikamwambia mama, kama unafikiria nimetulia, usione simba amenyesha ukaona ni
Ni paka.
I remember those days tulikuwa 350. Number inaenda kuwa 3 times. Very soon. So mzee kanisa na kikundi yako mkae tayari kupanua kanisa.
Allah.
Maana mimi naleta watu.
Allah.
Hallelujah. Na watu wanakuja kabila tofauti tofauti hapa. Sitaki Waluhya hapa wajaze hapa. Wamejaa wivu. Waluhya wengi ni wawivu. We, kama we Mluhya uko hapa na wewe una wivu, inua mkono. Mluhya, wewe ni Mluhya na una wivu, inua mkono. Inua mkono Mluhya. Sina ubaya na wewe, inua. Haya, simama. Simama. Ndio niwaambie mna wivu ya kupindukia. Haya, sawa. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ni nane. Okay, nyinyi kwa Waluhya 8, 9. Mwaka huu January to March, nani amekuja kwa nyumba ya mchungaji na sukari kilo 2? Abaluhya befu. Sina ubaya, nawapenda. Nani kati yenu amekuja kwa mchungaji na sukari kilo 2? Alikuja tu kumuona mchungaji. Kwenye akolola bamuyanza, kwenye akolola bamuyanza, bamuyanza, kwenye akolola. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekosea? Nimekosea? Wana wivu hawana? Wana wivu hawana?
Kaeni chini. Maana najua tabia ya Mluya, anatakanga Mluya mwenzake aanguke. Ndio naona kimutu huko kinaitwa Ferdinand Barasa. Anaitwa gavana wa Kakamega. Ana akili, anasimama tena anasema Sifuna hata akisimama saa hii tunamwangusha kura asubuhi. Wewe ni ng'ombe ama wewe ni panya?
Huko.
Kama Mturkana anasema mimi ni Sifuna, Mkikuyu anasema mimi ni Sifuna, Mjaluo anasema wewe ni nani? Ndio ujue tabia ya Waluhya. Kinaitwa Ferdinand Barasa, hakina akili.
Taliua mtu.
Mtu wenu akiwa amechomoka, piga makofi, muinue. Tulikuwa na kama ona, sina ubaya. Wale watu walisaidia watu wazuri kutoka kwa hii kanisa walikuwa Waluhya. Wa kwanza ni Teresia Saulo. Wa pili ni Trufena. Wa tatu alikuwa nani? Wa nne alikuwa nani? Walikuwa wainjilisti Waluhya ndio waliamka wakasema huyu mtu ana pesa nyingi ni devil worshiper. Mpaka wakang'oa Central Bank akatoka. Wana roho nzuri. Wana roho nzuri, mimi sina ubaya. Sitaki Waluhya hapa. Nafukuza Waluhya leo. Nafukuza. Oh. Nitafukuza.
Walai.
Nitafukuza.
Walai, walai.
Hawajawahi nitakia mazuri. Mwingine alikuwa anatuchezea keyboard, ameoa mtoto wa dada yangu, ametoka kwa nyumba yangu. Anaenda kwa factory, ananiongelea matope. Siku moja mke wa manager akakuja. Hiyo siku Mungu akamuongoza tu akafika hapa kanisani akaingia. Akakuta kanisa imewaka moto na huyo jamaa ameshika kinanda.